Na Mwenyezi Mungu anatuambia hata katika dhulma kuna zamu. Ukidhulumu subiri zamu ya kudhulumiwa. Tuliwahi kutoa miaka mingi, nakumbuka kisa hapa ambacho Ayatullah Said Hadi Al-Mudarrisi ananukuu kisa hiki, anasema siku moja kuna bwana alihukumiwa kwamba anyongwe mpaka afe. Lakini yule bwana, ile tuhuma kila alivyojaribu kujikwamua ilimwandama, na ukweli ni kwamba hakuwa ameua. Yule bwana hakuwa ameua. Ushahidi kila ukitolewa, kila akijitetea, inaonekana bwana wewe ndio mhusika. Ikabidi sasa jamaa yule auawe. Alipopandishwa kwenye kitanzi auawe, akaulizwa, una maneno ya mwisho unataka kutoa? Na watu wamehudhuria pale. Akasema ndio, nina maneno. Akawaambia jamaa waliohudhuria, jamaa, mimi leo hii nauawa, nanyongwa kwamba nimemuua fulani, lakini nawahakikishieni nyote mlokuwa hapa, ukweli ni kwamba mimi sijamuua, ila niliwahi kumuua mtu, sikuwahi kujulikana. Sasa namwambia huyu aliyemuua huyu na yeye asubiri zamu yake. Huyu aliyemuua huyu ambaye mimi nimesingiziwa, na yeye namwambia huko alipo asubiri zamu yake. Sasa kama tumeelewana hapo. Lakini kisa kingine kinachotolewa ni baba mtu mzima, na hili tusikilize vizuri sana. Baba mtu mzima ambaye alikuwa akipigwa sana na mwanaye, tena hadharani. Mwanaye anampiga, yani mtoto anampiga baba yake hadharani, mpaka watu wakaja wakakusanyika wakamwokoa. Wakaanza kumkemea yule mtoto, huna adabu wewe, huyu ni baba yako, kakuzaa kwa nini? Lakini yule baba akawa anacheka, kacheka sana mpaka wale waliokuwa hadhir pale wakashangazwa. Wakimuuliza, mzee unacheka nini? Anasema nimekumbuka miaka kama 30 iliyopita nilikuwa nikimpiga baba yangu. Sasa leo ninapigwa na mwanangu, nilipokumbuka ilibidi nicheke. Maana yake ni kwamba yale uliyoyafanya wewe utukutu wako ujanani utakuja kuyaona kwa watoto wako, watakupeleka mbio. Ukali, vurugu, fujo, watoto wamsikii. Lakini hebu rudi nyuma uangalie ulifanya nini kwa mzee wako wewe. Hukuwahi kutoroka shule wewe? Hukuwahi kuchelewa nyumbani wewe? Hukuwahi kumuudhi sana mama, baba? Sasa ni zamu yako. Ni zamu yako ya nini? Ya kuudhiwa na wewe. Ndio ile aya tulioisoma. Mungu anasemaje kuhusu wale wanaokula mali za yatima? Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Nini maana ya aya? Tumesema Mungu anasema na waogope kula mali ya yatima wale ambao lau wangekufa au wakifa wataacha min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, wataacha kizazi dhaifu, watoto mayatima, na wao wataacha. Basi na waogope kudhulumu yatima wengine. Falyattaqullaha, katika mayatima wa wenzao, waliyaqulu qawlan sadidan, kwa mayatima wa wenzao, kwa sababu na wao wanaweza kuacha yatima. Kwa sababu mambo haya yanakwenda kwa zamu. Ikifika zamu yako, na wamesema kwamba siku ya aliyedhulumiwa kwa yule dhalim ni mbaya zaidi kuliko siku ya dhalim kwa aliyedhulumiwa. Umeelewana? Yaumu adh-dhalim ala al-madhlumi ashaddu min yaumi al-madhlumi ala adh-dhalim. Yani ukimdhulumu mtu umemuumiza, lakini maumivu ya zamu yako yatakuwa ni makubwa kuliko yale maumivu ya zamu yake ile ya wewe kumdhulumu. Ndugu zangu, ukishajua hizi kanuni za Mungu katika maisha, yani huna budi useme sami'na wa ata'na, utii bila shuruti, yani ufate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwa Kwa sababu hizi ndio kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tadinu tudanu, unavyofanya utafanyiwa vile vile. Hutaki ufanyiwe, usifanyie wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi amesema, hiyo ni katika golden rule. Anasema kwamba mwanadamu mu'min anatakiwa lile analolikirihi yeye asimfanyie mwenzake. Kwa hiyo kipimo ni kwamba mimi madhali linaniudhi, nisimuudhi mwenzangu. Ukiweza kuwa hivyo, basi wale wote watakuwa ni watu wako, watakuheshimu. Hutoki nyumbani ila unasalimia, unaonyesha heshima, humkemei mtu hadharani.